Nissan Note 2018 1200cc, price ishafika 1.18. Guy, washapandisha hizi magari because hata ikuwa inapita 1.1, zishaanza kupanda. Welcome to Jamhuri Car Bazaar, where today tunaangalia hizi gari mpya, eh? Hizi gari since zilikuwa ziongezwe import duty na KRA, zimeanza kupanda already. Walisema by 1st July ndio hizi bei zita shift. So come along with us as we find out if the prices are still the same. Tutajua juu last time nilikuwa nimeziangalia, so this time round najua price ya hizi magari. So without much say, without much talking, si tuanze na hizi mabei, yeah? Leo ni random, tunafanya tu random hapa kule hapa kule mpaka upate gari yenye umekuwa ukitafuta na hiyo budget. Kama Vitz ilikuwa kitu 1.15 or 1.2, is it the same? Come along with us as we find out the prices. Yeah. We start off with this KDT Nissan Dayz. Watu wanataka kitu kubwa ya taxi or Uber, something of the sort. So hapa tuko na gari inaitwa Nissan Dayz. Unaiona venye inakaa. It is very roomy na very, iko na headroom kubwa, ni mrefu, sio hutu tu mini. So first thing you notice, inakuja na hii inaitwaje, eyesight. It is a safety feature where ikienda kugonga kitu ina notice and then inakushikia brake. Haya, inakuja na sliding door. Sijui if it is open. Yeah, it is open. It is very roomy. Unaona venye iko na space. Very nice, very spacious. Ai, very nice. Alafu mileage yake ni 84,000 kilometers. I don't know if you can see. Yeah, iko na screen hapo and then inakuja na sliding door. Unaona? Haya, nyuma inakaa hivi, ni fabric but iko na viti fupi. So inaweza kuwa sio comfortable sana, but hii ni gari poa ya kazi, mi naweza sema hivyo, ya Uber nini and a little ya nyumbani unaweza iweka hivyo. Na naona iko na Isofix ya watoto, ile unaweka ile stuff ya watoto ya kuwabeba. Yeah, very nice. Iko na small boot space, ya two briefcase or one. So the main thing, the main agenda ya hii video ni prices. Are they still the same? Yeah, so ndizo hizi details about the car. 2018 model, price ni 920, na engine capacity ni 650. So consider it ni gari mpya, hii haina mambo mingi. Rims ni zile za kazi, zile za mabati. Yeah. Haya, hapa tuko na Polo VW, watu wengi wanaijua hivyo. Golf, unaona? So wacha tuangalie, ni blue in color, blue in color as you can see. Hii iko na number plate kweli? See, I don't think so. I'll be looking. So VW Polo. Is Polo the same as GT Golf? I'm just asking. Mileage yake ni 68,000 kilometers. Ndizo hizi shifter yako, ndio hii shifter yako. And then push to start ndio hiyo hapo. Very nice, very nice. Unaiona iko na big screen, iko na eyesight hapo, iko na bucket seat na ni fabric. Yeah. Ay, ni kampya haka kagari. Ai, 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 ai. So this is a proper four-seater as you can see it. Yeah. Tulisema alloy rims kwa German ni standard. Size 16 tires. Very nice, very nice. Blue in color. Hii inakaa poa. So niandikie hapo chini kwa comment section if Polo and Golf are the same. So this is a 2018 model, 1000 cc. Aya, And price ni 1.65. So I think haijaongezwa. By the way, hata ile Nissan Dayz haijaongezwa. Haya, wacha tuone Swift inafikisha ngapi. Swift on a normal nini ilikuwa 1.1. I don't know what is the price right now. Imeongezwa wakingojea 1st July. Let's find out. Wacha tuone ndani. Ni gari mpya hii. Unaona? Hey, very new car as you can see. Iko na mambo mingi, iko na eyesight. Hii nimeshaeleza ni camera system inaangalia mbele. If it senses you are going to hit something, inakusaidia kushika brake. Iko na steering controls. Acha tuone the second row of seats. Alafu hii inafunguliwa kama juke hapa juu. Eh? Wow. Haya, iko na a big legroom as you can see, but boot space ni kadogo. Hii ni briefcase mbili imejaa, unaona? Hata ina number plate. So this is a normal Swift. Wacha tuone details about the car. Ndizo hizi details: 2018 model, 1200 cc and price ni 1.2 million. Bado price iko within budget. Yeah, so you should consider the car. Unaona? Haya, this is a Mercedes B180. B180. Watu wamezoea C180, but this is a B180. Haya, one thing tunaweza ona, hii ni station wagon. Unaona? Unaona venye iko? This is like a station wagon. Haya, wacha tuone ndani inakaa aje. Mileage yake 86,000 kilometers, ndio hiyo hapo. Shifter yake inakuanga hapa kando. Hii mtu wa Japan akiendesha hii anajikuta ameweka neutral every now and then. Unaona? Juu ya anadhani indicator, kumbe ameweka neutral. Haya, inakuja na powered seats, ndizo hizi hapa, na ni memory seats. Yeah, iko na mambo mingi, eyesight, viti ni leather, na hii ni ile ya kurecline, inaitwaje? Iko na leg, inaitwaje, leg rest. Hapa nyuma inakaa hivi, very spacious. Hii ni ya proper four seater, na hapo nyuma pia iko na AC. A very good car, a very very good car. So if you're interested in this car, by the way, tires ni size 17, ni a bit big tires, B180. So price yake ni ngapi? And can you consider it? This is a 1600 cc, price ni 2.2, year of manufacture 2018. If you're interested, you can consider that. Hizi ni prices. By the way, from 1st July uangalie prices ya hizi magari zitakuwa zimeshoot sana. Swift nimeonyesha ni 1.2, but unaweza negotiate, it can come lower than that. So consider that. It can come lower kidogo. Haya, hapa tuko na Peugeot. Hii I think ni 3008. Oh, ni 5008. Wacha niwageuzie hii kitu vizuri. 2018 model, 1600 cc, and the price ni 3.95. Yeah, so you should consider. Hii ni I think in compact SUV. Compact SUV. This is the same level as CX-5, Harrier, yeah, RAV4, yeah. Ndani inakaa hivi. Wow. Wow. Hii ni 7 seater, ndizo hizi viti. Alafu ndani inakaa hivi na iko na panoramic sunroof ndio hiyo, na iko na ambient lighting. Unaona hapo ka blue hapo? Yeah, so it's a very premium car. Viti ni fabric. Wow. Acha tuone hapa mbele venye inakaa. Hii ni foreign used. Haya, mileage yake ni 54,000 kilometers, ndio hiyo hapo. Center console ndio hiyo hapo. Very nice. Alafu pedals zake zinakaa unique. Unaona venye inakaa? Wow. Gari poa sana. So if you're interested in this, One thing inaweza fanya in this car ni kuweka tires that can handle rough terrains, like all terrain tires. So that's one thing I can do with this car nikipata tu hivi. Haya, another car, BMW X1. I think this, yeah, BMW X1 Mombasa, by the way, mnauziwa aje? Yeah. So this is a BMW X1 foreign used. Hata ukiweza angalia number plate KD. So hata ijapewa number plate, so it will come with the newest number plate. So wacha tuone ndani. Hii ni German. Unaona? Wacha tuone ndani venye inakaa. It comes with a brown leather na ni perforated. AC hapo nyuma. Very nice, very nice, very nice. Wow. Very premium. Hata ukifungua hivi unasikia mlango iko na kilograms kadhaa. Unaona? Haya. Inakuja na memory seats, powered seats, perforated so you can warm and I don't know if you can cool your seats. You can warm. Yeah, you can only warm. Yeah, you can warm. So inakuja steering controls. Hii ni BMW by the way. Inakuja na eyesight screen ndio hiyo hapo. Premium finishing huku unaona huku ni leather, wood finish. Hii ni ile true wood. Iko na child lock. Yeah, it has everything that you need in a car. Unaona viti ni leather perforated. So how much hii gari huwa inaenda for how much, you know? So tire size ni size 18, so it has big tires to deliver what you want. So this is a 2016 model and ni 1500 cc, and then price 3.4, 3.4, yeah. And then another thing, inakuja na body kit, hii plastic to prevent the body from being scratched. So inakuja na parking sensor. Yani this car has everything, reverse camera. So 3.4, from 1st July hizi gari zitapanda sana. No wonder leo nimeamua kuwaletea foreign used. Yeah. So done. Kuja usalimie watu hapa, ukiwaambia channel wakupate wapi?
Welcome to KK Media. Mimi mtanipata pale kwa Afrique Media. Utanipata pale, make sure you subscribe here at the same time, you share and comment. So roll to 1000 subscribers, au sio KK? Ndio hivyo.
So hapa tuko na Outlander. Naona imeandikwa plug-in hybrid EV. So this ni kama electric car but iko na place ya gasoline, I think so. Yeah. So red in color, iko na alloy rims. Yeah. Nikuulize, hii inatumia mafuta?
Mafuta na plug in.
Oh. So inatumia mafuta na pia ni plug-in as you have heard from the owner. Inakuja pale na AC na 1500 watts ya charging. Oh. Haya, by the way, ananiambia you have two options. You can use stima or EV. Unaona? So, hey.
EV both ni electric na
Wow. So this car has almost everything. Everything. Lane assist, ile eyesight, ndio hii hapa. Parking sensors, iko na sport mode, four wheel drive, ndizo hizi hapa. Kuna mtu anabishana. Unaona hapo? So this car has everything. So consider it. Price yake ni 3.4, 3.4 Outlander. Inakuja na 360 camera view, nini? Camera system. Hata ukiweza angalia hapa kwa side mirror iko na camera. Yeah? Unaona? So ndizo hizi details about the car. Ndizo hizi details.
So if you're interested, it is a 2018 car and 2400. This side ni ndio hiyo ya gasoline, and then the other side, unaona Dan, hii stuff huku iko na place ya kucharge and then huku ni place ya mafuta.
Yes. Charge. Yes.
I think
So it's so economical at the same time juu.
manze, juu kuna saa una mafuta na uko na stima.
So inamaanisha hakuna siku unaweza run short of fuel na electric.
True.
So moja, either moja ikikosa ingine inafanya. So it's a nice car.
Ah, alafu hii hata mafuta ikikuishia una change tu hivi.
Una change, inakuwa electric. Kama ni mafuta unaikuwa electric. So
Ah, manze hii gari imenibamba, hata sikuwa nadhani iko hivi. So kama umekuwa ukitafuta gari kama hii, consider it. Hii ni 2018 model. Unaona? Yeah.
Slander.
By the way, hapa tuko na VW Golf. Watu wanapenda VW, yeah? Ndio hii. So this one is a sportier version, na ni ile wanasema fully loaded. Inakuja mpaka na sunroof, unaiona? As you can see. So wacha tuanze na back left. Legroom yake ni very decent, inakuja na AC, viti ni fabric as you can see. Yeah. Ukiwa nyuma hivi ndio utakuwa unaona. Haya. Hii inafunguliwangwa hivi. Unaona? Very unique. Decent boot space as you can see. Inakuja na parking sensors, very nice. Hii ni manual. Naona imeandikwa 230 TSI. Wacha tuone hapa mbele venye inakaa. Mileage yake ni 98,000 kilometers, ndio hiyo hapo. And then ni gari fiti sana. Haya. Naona iko na hapa mbele panakaa hivi. Haina mambo mingi by the way. Very simple. Bucket seats ndizo hizi. Very nice, very nice, very nice. Tire size ni R15. So size V50. Michelin. Yeah. Tires ziko in good condition. Ni gari mpya. So this is a 2018 model as you can see. 1400cc, namba ndio hiyo hapo, na 2 million 18, 180K, 2 million and 180K. So if you are interested in this, ananiambia mpaka iko na sport mode. So if you want something thrilling, something that has speed, this is a car you should consider. And mi nikiwa wewe, hizi tires naweza zieka zikuwe zile low profile performance tires. Yeah. See you on another one. Subaru Forester. Aya, unaona akina Harrier. Harrier zimeongezwa bei. Unaona from 1st July they'll be ranging averagely 4M. So gari ziko spared ni hizi Subaru
Subaru.
na gari gani ingine? Kuna another compact SUV yenye imekuwa spared.
So Tiguan, yes.
Ni Tiguan. Yeah.
Oh yeah.
So hizo mbili zimekuwa spared. So these cars you are about to see them. Wacha uone price ya hii gari alafu utaona. Utaniambia tu.
So Ken, price zao zitakuwa juu ama zitakuwa
Yeah. Aya, akina Harrier zitaenda juu.
juu? This one ita remain venye ziko.
Hii ita remain hapo. Hazijaongezwa sana.
So inamaanisha demand ya Subaru itakuwa so high.
So high. So ukiwa showroom, hiyo ni siri nimekuibia. So first thing you notice ni hizi headlamp washers. Unaona iko na fog lights. Very nice. Ni navy blue in color. Yeah. Hii ni old 2013. So symmetrical all wheel drive. I think hii nimeishi ku explain. I think hii ni kama four wheel drive. So hii ni Forester XT. Wacha tuone how it is. Nyuma inakaa hivi, inakuja na semi leather seats as you can see. Hii ni 5 seater. So push to start ndizo hizi. It has everything. Hey, angalia tu bucket seats. Lakini hizi sio zile deep bucket seats. And inakuja na eyesight ndizo hizi hapa juu.
Hizi, alafu inakuja dash camera. Unaona? Very nice. Very, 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 very nice. Very nice. Wow. So this is a 2016 model. So this is a 2016 model. Ndizo hizo details. 2000 cc. Naona imeandikwa DIT. I don't know what that means, but you can comment down below uniambie hiyo ni nini. Price ni 2 million and 850K. So why I think this will take over ni Harriers zitapandishwa bei as from 1st July. Zenye zinabaki ni kama zitakuwa more affordable ni hizi Subaru, because hata ikiongezwa sana maybe ikuwe 3.5. Unaona, baada ya kununua Harrier na hii iko, especially the SK9, si heri kuenda na gari kama hii and you save a lot because they offer the same thing. Ni looks to, you know, yeah. So alloy rim standard na zinakaa kubwa. Hii I think ni size 18. Yeah, size 18 zinakaa kubwa sana. And then they have chrome finishing to give it that look. Unaona hii ndio inaitwa chrome finishing. Yeah. So hii ni old one, na angalia mpya juu, hizo ndio bei zita shift. Yeah. So hapa tuko na Toyota RAV4 fifth generation. Year of manufacture 2021. Unaiona? So acha niwaonyeshe hapa nyuma inakaa hivi. Wow. 2021. Usiseme bei ni kama ni ya 2018. Unajua kuna watu wanaanza kuijudge na hata hawajui what it has ama what it is. So this is a proper 5-seater, as you can see, very spacious, big boot space. Yeah. Hapo nyuma, yeah, inakuja na AC. Yeah. Acha tuone. And then it has unique color. Eh? Mechanics ama hao watu wa body, mko na hii rangi kweli ama mtu akileta mnaipaka color sio hiyo? So it has this body kit, plastic body kit, just in case you go off road, the car will not be damaged. Wacha tuone hapa mbele venye inakaa. Inakuja steering controls, yeah. And then iko na screen hapo, yeah. Wow. Shift yako ndio hiyo hapo, and you can shift it to a manual. And then iko na driving modes, iko na eco mode, normal mode na sport mode. Just in case you want the thrill of speed, unaweka kwa sport mode. Mileage yake ni 55,000 kilometers. Ina make sense, unaona? Since year of manufacture in 2021, unaona? It is making sense. So ni 2000 cc petrol, price 4.4, 4.48. And then acha niwaonyeshe, msiseme nimejisemea yangu. Kuna watu huwa waamini. Ndizo hizo details, 4.4. Unaona? So consider it. And yeah, just before 1st July, make sure you have the prices, so usigongwe. Haya, hapa tuko na Mitsubishi, naona inaitwa Eclipse Cross. Unaona? Unaona? So this is a 2018 model, 1500 cc. Hii inakaa Vezel like, you know, inakaa like Vezel. Sijui kama unaicheki. Yeah, but it's a very unique shape. Hii hatujaizoea sana. Eclipse Cross. Iko na reverse camera, parking sensors ndizo hizi. Very nice, very nice, very nice, very nice. Tires zimeanza kukatika, you can negotiate with them. Yeah, it needs newer tires. Number plate yake ni KDT. Unaona? Very nice. Unaona? Very nice. Ndizo hizi what it has, traction control, lane assist, eyesight ndio hii hapa, parking sensor, yeah, steering controls ndizo hizo hapo, shifter yake, screen iko sawa tu, iko sawa tu. So Pia iko na body kit, the plastic nini it comes with. Yeah, very nice. Wow. So hii gari I think by 1st July itakuwa the same tena. I think this is the last time you are seeing these prices. 1500 cc, ndio hiyo alloy rims, radio, extras, hizo extras. Yeah. So price ndio hii hapa 2,850,000. So if umekuwa ukilook for a Eclipse Cross series ni G grade, this is the car. 2.8 you are having this car, but tires you must negotiate with them. Hii imeisha, so utamwambia ni aje nitolee ya tires. Sasa hiyo ameandika ni 2.85, mwambie hiyo 50 nitolee ya tires, si ndio? Yeah, so call me. Yeah. So hapa tuko na Nissan Note e-Power, greenish hivi, ni color green hivi, but sio green iliyokolea. Hiyo najua hiyo Kiswahili imepita watu wengi, lakini ni sawa. So first thing you notice ni hizi parking sensor and then the blue line. Hii blue line ndio ina differentiate an e-power from a normal one. Unaona hii haina, hii this is a normal one. So hii e-power inamaanisha nini? E-power inamaanisha the engine ina serve as a generator ya kucharge battery. Unaelewa? So that what e-power ina mean. So this car ni poa sana. And then ikicharge battery, so battery ina propel motor, motor ina propel miguu. So hii gari na mambo na gearbox sahau. So kama umekuwa ukiogopa Nissan juu ya gearbox, sahau hiyo. Hiyo ni something of the past. Hii hata ina number plate, but I'll be finding out. So inakuja na reverse camera. Yeah. Wacha niende on the driver side nione what it has to offer. Unaona? So inakuja na lane assist, eyesight ile, then traction control. Then this is the signature difference between this and the normal one. Hii shifter yake inakuwa tofauti, sio kama the normal one. So this car has almost everything: traction, lane assist and eyesight for your safety. Viti ni fabric, unaona. And then one thing about Note ni space. Angalia, angalia hiyo space. Hey. One thing you have to give it to Note ni space, unaona. So space ndio hiyo, angalia boot space. So it has a lot of space. So details, wacha niwaonyeshe details about the car. Ndizo hizi details. 2019 model, 1200 cc, and then price ni 1.28. If you're interested in this car, hii ni 2019, so usi compare na 2018 in terms of price. So contact me and you'll have this car. Hapa hii ni e-Power normal one ndio hii. Hii ni KDT. So first thing you notice ni hizi parking sensor, as you can see, and then ni red in color. Yeah, inakuja na 360 camera view. What this 360 camera view means ni hii side iko na camera, that side iko na camera, mbele iko na camera, nyuma iko na camera. So you are able to see the car 360. Inakuja na rims ya kazi, unaona? Yeah. And then wacha tuone ndani what it has to offer. So ndani inakaa hivi. Interior you can't say ati kuna tofauti kubwa sana na e-Power, ni the same, hata viti zinakaa tu the same. Unaona nyuma space nini, yeah, so inakaa tu the same. Hii hata mpaka iko na karatasi. So yeah, ndizo hizi details about the car. Nissan Note 2018 1200 cc, price ishafika 1.18. Guy, washapandisha hizi magari because hata ikuwa inapita 1.1, zishaanza kupanda.
Haya, hapa tuko na Nissan Note ingine, the same tu na ile, ni color tu ndio tofauti. Sawa, hii ni 1,170,000. Unaona? So tofauti ni 10K. Hii iko na nini extra? Haina extra. I think hata rims ni the same. Yeah. Yeah. So and then another car ni hii hapa, Mazda Demio. Yeah. Hii ni petrol. Hii ni petrol. Hii ni color gani? Hii ni maroon maroon hivi.
Ni maroon.
Hii ni maroon. Inakuja na parking sensor. Very nice. Haya, ndizo hizi details about the car. Demio. Yeah, ni the same person. 2018 model, 1300 cc petrol. Yeah, price ni 1,290,000. Demio. Na ni KDT. Wacha tuone ndani, tuone what it has to offer. Ndani inakaa hivi. Naona? Wow. Wow, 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 wow. Wow. Gari mpya, viti ni fabric. Eh? Decent legroom, but yeziona ya Note. Unaona? So Demio, everything new. Yeah. So you should consider this car. So hapa tuko na Demio diesel. And then one thing about this car ni manual. Na sio 5 speed manual yenye mmezoea ama 4 speed. Hii ni 6 speed. So ni kitu iko na thrill hata ukiendesha. Unaona? Gari poa sana. Yeah. Tires ziko fiti, in good condition. Yeah. Viti ndizo hizo, ni fabric. Decent legroom as you can see. Wacha niwaonyeshe. Hata inakaa nikaa ni story za jaba ndizo hii. Unaona? 6 speed manual gearbox. No? Hii ni gari unapatana nayo inakunyorosha. Hey. And then imekuachia tu hapo ya RPM. I think ile ya kudisplay speed ni ile digital. Iko na traction, idle stop, adaptive cruise control. So what ukiona hii unajua tu iko na eyesight, ndio hii hapa. Yeah? Very premium. Ona red in color. Very nice. Very nice, very nice. KDR I think imetumika kidogo tu. Yeah? So ndizo hizi details. Yeah. 1500 cc, year of manufacture 2017, price ni 1.230. Yeah. Hata price tu inakwambia hii sio gari mchezo mchezo. So consider it. Yeah. Haya, hapa tuko na Nissan Note, the normal one. So this is a 2018 model. Number plate ni KDT. Mbele inakaa hivi. Naona penye ni clean, ni gari mpya kabisa. Eh? Wow. So this is a normal Nissan Note. Price ni 1050. Huyu bado hajaongeza. So it's better you buy this one. So umeona hizo zingine washaongeza 1 million sijui 170. No. Bado 1st July haijafika. Unaona? Penye ni gari safi. 2018 model. Haya. Hapa nyuma panakaa hivi, very spacious, very new. Viti ni fabric bado. Haya, mbele inakaa hivi, inakuja na lane assist, traction control, eyesight and many more stuffs. So ndizo hizi details. If you are interested in this car, ndizo hizi details. 1200 cc, 2018, and then price ni 1050 if you are interested. Hii gari hajapandisha, so it's better you call the number on the screen na upate gari. And then hii hata imenyorosha hizo. Imagine hii iko na alloy rims, zile ziko na mabati imewekwa juu ya plastic. By the way, naambia watu huyu jamaa bado hajapandisha gari.
Hajapandisha gari, yes.
Zile tulikuwa tunaona 1 million 180K. Hii ni 1050
150 na advantage iko na ile.
alloy rims. Na ile ni mabati imewekwa ile ya plastic juu.
Ile nimeweka plastic covers.
Hey, wow. Hey, muconsider. So hapa tuko na Sienta. Hapa tuko na Sienta 2016 non-hybrid. Unaona venye inakaa? Alloy rims ni KDL, slightly used, black in color. Kwa kama umekuwa ukitafuta Sienta, here it is. Haya, mbele inakaa hivi, inakuja steering controls ya infotainment, inakuja na eyesight, it's a safety feature. And then mileage yake ndio hii hapa, 91,000 kilometers. And then it has a eyesight hiyo, pre-collision assist, lane assist and many more stuffs. Shifter yake ndio hii. So imewekewa mahali pazuri, ijawekwa hapa chini, so inakupee some space hapa ya kufanya other things. Ni key to start, powered window, very nice, na iko na screen hapo, so I think it has a reverse camera, yeah. And then one thing nimeshtuka nayo ni hii, so inakuwekea some, ni kama ladder, ni kama staircase, yeah, ya kureach hapa nyuma. Na hii sijui ni nini. Yes, saseni hapa nini inaendelea?
Hapa, so the best thing about hii space, you see, we just having ile the facilitation and the provision ya ile kubeba mtu with a disability at a comfortable zone.
Oh.
You see, so this whole thing, it's just facilitating, at least is inakupunguzia ile kila saa unashinda sijui, oh, you are supposed to drop the seats, you're supposed to fungua the seats. And so they just had that thought and mentality to specifically give you that option ya kukupea hapa ikuwe the space, easy accessibility to those people with disability.
Oh. Easy accessibility.
And that is why you're seeing pale you've got something like a hook and also pale, which means that you can, ukishamwingisha hapo with a wheelchair, you can also hook and pale just to kupunguza that kucheza cheza.
Oh. Hook it.
And additional factors of comfort, tukaekewa hadi cup holders, tuko na two speakers hapo hivyo nyuma, and also these holders pia za kusaidia pia at least hiyo grip ikue.
Oh, very nice. Wow. Oh, very nice.
So the essential part about hapa nyuma is just to give ile a more comfortable, appealing space ya person with a disability.
Oh, thank you so much for the info. Wacha niwape details. Yeah. So mmejisikilia. Very nice, very nice. By the way, hapo wameconsider watu with disability. So it's a good car. 1500 cc. Hii ni Sienta ya 2016. Price ndio hiyo hapo. 1,490,000 if you're interested. Yeah. So consider it. Yeah, it's a clean car. I can approve this. You know, it's a clean unit. So hapa tuko na Peugeot 308. Hii unaweza icompare na gari kama gani? VW Golf. Unaona? So mbele inakaa hivi. Unaona? Very nice KDQ. I think imetumika kidogo, iko na parking sensor. Yeah. So engine capacity ni 1600 cc. Unaona venye inakaa? So first thing nime notice hizi tires zimeisha. So mimi nikiwa wewe na bargain na this kind of tires. Nyuma inakaa hivi, very decent legroom na ni fabric. Unaona? Steering controls ndio hii shifter yako hapo. Yeah. Wow, na iko na sport mode, unaona? So it's a very good car. Yeah. So you should consider. Yeah, ndizo hizi. And then mi naona ni diesel. Hey, ni diesel bana. 2017 1600 cc diesel 1.7. Yeah, 1.7. Hey, hii ni maajabu. Maajabu ya Musa. Kitu. Haya, hapa tuko na VW Golf variant. Hii sasa ni kama wagon.
Unaona? Iko na extended roofline. Extended. Unaiona? Na ni KDT. Unaona? So acha tuone. Oh, naona mwenyewe ako ndani. So ndio hiyo price 1.75. Yeah. So hapa tuko na Toyota Axio. Unaona? KDH. So it has been slightly used. Inakuja by then alloy rims, as you can see. Very nice, very nice, very nice. White in color. Sijui kama mwenyewe ako ndani. Haya, inakuja na fabric seats, as you can see. Very nice. I think nita increase speed. Naona watu ni kumove, wana move. Mileage ni 162,000 kilometers. Ni automatic screen ndio hiyo. Very simple. Hii gari haina mambo mingi, haina. So ndizo hizi details. Yeah. 1500 cc, two wheel drive, year of manufacture 2015. And then price ndio hiyo hapo 1.24. Unaona? So if you're interested in this car, consider calling me. Yeah. Haya, hapa tuko na Toyota Esquire. Hii ni family moja tu na akina Voxy, akina Noah, you know, Esquire. So I'm here to find out what is the difference between this Esquire and Noah and Voxy. Acha tuanze na mbele tuone the looks on this car. This has looks. Hii hakuna yenye imepiga hii in terms of looks. Unaona? KDL. It looks very nice. It is a 7-seater. Price ni 1.9 na ni slightly used, so it is making sense. Wacha tuone how it is. Haya, mbele inakaa hivi. Viti ni leather as you can see, na ni kila mahali leather, kila mahali. And then inakuja na eyesight, ndio hii. Inakuja na cruise control, ndio hii hapa. It has everything. Push to start. Mileage yake ni 104,000 kilometers. So this hiyo mileage yake ina make sense. Unaona? Leo tulikuwa tunaona gari fulani ni KA something na ni mileage yake ni 104,000 kilometers. So hiyo iko ina make sense, but this one ina make sense. KDL maybe tuseme alipata na 80,000 kilometers. Yeah. So this is a looker and price wise iko so affordable. So ndizo hizi details. 7 seater 2000 cc, year of manufacture 2015. Imagine 2015 na ilikuwa inakuja mpaka na eyesight. Hey. And then price ni 1.9. Inaitwa Toyota Esquire. So finding parts will be easy. Unaona? Since it can share parts with Noah or yeah. Wacha tuende mbele tuone more and more cars. Hapa tuko na Toyota Fielder. This is a foreign use. Hata ukiangalia number plate, it has not been given the, bado ijakuwa nini, ijapewa number plate, yeah, because iko na hii number plate, so it will come with the newest number plate possible. Iko na parking sensor as you can see it. Inakuja na rims za mabati, inawekwa juu ya plastic, newer tires, metallic silver in color as you can see it. Very nice, very nice, very nice. Wacha tuone ndani. Aya. Ndani inakaa hivi, very spacious na ni fabric, big boot space as you can see. Aya, ndani mbele inakaa hivi as you can see. Aya, inakuja na eyesight, very nice, very nice, simple, simple and clear. So this is a non-hybrid car. Toyota Fielder non-hybrid 2019, 1500 cc, price ni 1.9. So buy this car before it comes to 2.1. Unaona? So consider this car. It is a good car, non-hybrid. By the way, non-hybrid is my most preferred car. Unaona? Yeah. Because at one point the hybrid car will need to be changed battery, but this one unatumia mpaka milele. Unaona? Hapa tuko na Toyota Rush, the new model.
This is a 2019 car. So we are rushing, we are rushing to buy this car before 1st July because they will, hakuna mtu atataka akuzie bei cheap and then arudi soko akutane na bei yenye iko juu. So I think by 1st July wataongeza kidogo to inasema ile saving stock, una save stock isiishe. So haya, hii imefungwa but ndani inakaa hivi. Viti ni leather, yeah, very nice. So this is a KDT car. KDT. Wacha tuone details about the car. This is a 2019 model, 1500 cc, 5 seater, and then price ni 3.3. Kama umekuwa ukitafuta Rush, ndio hiyo price 3.3. Na hii ni 2019, usicompare na 2018 in terms of price. Hapa tuko na Fuso. Fuso ni Canter. Unaona venye inakaa? Hii ni KDT. Nataka niwaonyeshe pia lori. Unaona venye iko na big carrier. Unaona? Very nice. KDT ni gari mpya. Yeah. KDT gari mpya Canter. Hii gari ni 2.8, as you can see ni 3000 cc, year of manufacture 2016 na ni KDT. So if you're interested, call the number on the screen na upate hii 3000 cc. Ni diesel, by the way ni diesel. Yeah. So consider it. Haya, hapa tuko na Sienta ya blue. So mtu amekuwa akitafuta Sienta na ni KDT by the way, na unaogopa isifike tarehe 1 ipande. So this is the price. Hii hata imepanda bwana. 1.6. Huyu ashapandisha bwana. 1.6. Huyu ashapandisha. Huyu ashapandisha. So ndani inakaa hivyo. But ashapandisha. Hapa tuko na Mirage. By the way, kama umekuwa ukitafuta Mitsubishi Mirage and you are wondering what is the price, hapa Jamhuri Car Bazaar, wacha nikuonyeshe. Haya. Yes, ni aje? Yeah. Price yake ni 1.1, ndio hiyo hapo price. Ni 2019. Hii ni kama tu ya 2020 juu ni 2019 December. So ni kama tu 2020. So mileage yake ni 1200 cc. Mileage yake ni 69,000 kilometers and then capacity ndio 1200 cc. Unaona? Yeah, wacha tuangalie ndani venye inakaa. Ndani inakaa hivi, fabric. Mileage yake ni 69,000 kilometers. Ndio hiyo screen. Yeah, very good. Na ameiandika good grade. Yeah. Wow, very nice. And then inakuja na eyesight. Yani hii iko na kila kitu yenye unafaa ukuwe nayo kwa gari. Eyesight inasaidia na safety. Unaona? 1.1. If you have been looking for this car, 1.1. Saa hii akina Nissan Note nini ziko juu. So the best option ni hii. Unaona? Yeah. Haya, by the way hapa tuko na Fit hybrid. Fit zilimeguzwa kweli? Honda Fit? Sidhani. Fit I don't think zimeguzwa, but we'll be finding out. I don't think zimeguzwa hivyo sana juu sijasikia Honda watu wakilalamika sana. So price yake ni 1.5. Ndizo hizi details. Ndizo hizi details. 2018 model, 1500 cc, color ni pink, and then price ni 1.55, but you can negotiate, tuseme ni 1.5. Nakuja rims ya mabati inawekwa juu ya plastic, unaona? So very good, very good, very good. Yeah. Call the number on the screen if you need a hybrid. Haya, hapa tuko na Honda Vezel. Yeah, hybrid. Ni mpya kabisa, foreign used. So hizi ndio magari wamesema zitashukishwa as from 1st July. So whatever price this is, itashuka by I think in 200,000, you know? So hii gari inafunguliwa hapa kama Toyota CHR, hii Nissan inaitwa aje, Juke. Yeah? So sijui kama imefunguliwa, tuone ndani imefungwa. Yeah? So ni automatic, viti ni fabric, very nice, very nice. So ndizo hizi details about the car.
2018 1500 cc, 1500 cc hybrid na price ni 2.5. So by tukipita 1st July hii gari itago less, so utakuta inaenda by 200,000, almost 200,000. So itakuwa 2.5, it will be going for 2 23, 2.3 hivi. Yeah, so you should consider it. Inakuja parking sensor, ni new, ni new. Yeah. So hapa we have 2 GLE, unaona? So I'll be finding out what this has, what this has. So wacha tuangalie all round and then tuone what it has to offer. So ndizo hizi price 7.2, 4MATIC, hiyo ni 4 wheel drive, and number call me. So nyuma inakaa hivi, 4MATIC, hiyo ni 4 wheel drive, 350D, kumaanisha ni diesel, unaona? Very nice parking sensor. Hii gari inakaa tu masculine, ni kubwa tu, unaona? It is locked. So ndani, wacha niende on the driver side, you'll be able to see ni KDS, so ni foreign used, unaona? Inakuja na LED intelligent light system, unaona? Very nice big grill, Unaona? So inakuja na dash camera, inakuja na eyesight, a proper German machine. Hii gari hata inakaa tu mzito, yeah? Inakuja na sunroof na ni panoramic, by the way. It is so sophisticated with the latest features. Very good, very good, very good. So 7.2 is the price, and if you're interested in this, call the number on the screen. Another one is this, na hii imeguruma, unasikia venye iko so smooth. Inakuja na parking sensor, LED light system, intelligent. And then this ni the same tu, ni the same, unaona? Yes, habari. Ndani inakaa hivi, mileage in 63,000 kilometers. Unaona venye iko so sophisticated, unaona steering controls, eyesight, very, angalia bucket seat na ni leather, nyuma inakaa hivyo, very nice. Yeah, consider the car. 7.2 is the price. Aya, iko na powered tailgate as you can see, big boot space, very nice. Hii pia ni diesel, the same zote. Okay, so pia hii ni diesel na iko na sunroof. Acha tuone. Yeah, it has a panoramic sunroof. Unaona? Very nice. You should consider this. So call the number on the screen and you'll be able to get this one. Yeah. Haya, ndizo hizi details. Yeah, ndizo hizo details. So hapa tuko na Probox Succeed. Hii ni Succeed, hata tuite Succeed. Ni foreign used, ni 2018. Acha niwaonyeshe kwanza details. Yeah, ndizo hizo details 1.39. Unaona? Hey, Debuize.
Yeah.
Inakuaje?
Karibuni sana KK Media hapa hivi.
Huku siku hizi ni
Huku mambo ni hapa hivi. Sound live and clear. So tuko hapa hivi Jamhuri Car Bazaar, of course na KK Media hapa hivi. By the way, kazi safi sana ya kureview hizi hivi magari.
Santa.
Manze tunafurahia na tunashukuru. Manze jo.
Wakupate wapi?
Mnaweza nipata hivyo pale Harry King the Boy. By the way, hiyo jina inasumbuaga watu. Harry King mnajua, alafu DE alafu boy. Unapata? Naona hapo hivi kwa mnyama.
Niko kwa Succeed. Naona prices ni kama wameanza kupandisha.
Of course hizi gari zitapanda bei.
Itapanda bei.
Alafu manze watu wa
Kama hii ni 1.39.
1.39.
Na before wa announce it was ranging between 3 1.3.
1.3 tayari washapandisha na bado haijatekelezwa.
Na bado unajua one thing about sellers, na mimi nawaelewa. Huwezi uzia mtu cheap, wewe ukiendea juu saa hii ukiitisha saa hii, huwa inakaa I think 1 month, 2 months.
Inakaa kaa kidogo before ikuje.
Huwa inakaa kidogo. Sasa wewe unaleta na bei mpya, wewe unauziana na bei ya kitambo, utaumia.
Utaumia.
So sellers huwa wanaongeza kitu kidogo at least compensate.
Hiyo time bana. So nasikia ni gari ndogo ndo zitakuwa affected.
Ni gari ndogo sana sana.
Hiyo kitu sitatuumiza bwana.
Itatuumiza.
Ale gari pia za zenye watu wanaona kama ni za kitambo kidogo, pia hii mpya ikienda juu, pia hiyo itaenda juu.
By the way, hata umesema Very important point. Probox venye zilikuwa mpya 1 million, ungepata Probox hata na 400.
True.
Probox kazuri.
Wallahi kabisa. Kazuri kama hii.
Kazuri. Saa hii kupata na 500 Probox mzuri ni ngumu.
Ngumu.
Ni ngumu.
Ngumu ngumu.
Juu ilipanda 1.3, pia hizi zikashoot.
Zikashoot.
So unakuta Probox mzuri inaanza hapo 700.
700.
Ama ikikuja chini sana 6.
Na 6. Na ujue hiyo ni ya kitambo ile ya before.
Ya kitambo.
Na 400 ungepata gari safi.
Safi, safi. Mimi kuna mtu najua huyo place huwa tunaishi alipata na price fiti sana. Hata ilikuwa less than 400.
Na bado saizi iko vizuri.
Iko
Saizi akisema amekuja soko itapanda bei juu.
itapanda. Sasa hata user na ile bei alinunua. Hata user hata na 5 ama 6.
Alafu hizi gari kitambo unajua Probox watu walikuwa wanaichukia chukia. Saizi hii gari inakuja na vitu zingine extra.
Extra.
Inatoshana na gari hii. Hiyo yenye wewe unaona ni gari iko juu. Hii gari inakuja, uoneshe hapa hivi Mr. KK.
Acha nione.
Mambo. Unacheki mti yangu eyesight.
Inakuja na eyesight na dash camera.
Na dashcam hapa hivi ndani.
Vitu mbili atago.
Vitu mbili atago. Alafu wakati watu wengine walikuwa wanasema sijui cruise control, sijui nini, hii gari inakuja nazo.
Inakuja nayo.
So unaona bas.
Traction control inakuja nayo.
So mtu ako na Premio, acha nitumie hiyo. Mtu ako na Premio na Allion walikuwa kwa mbele juu ya vitu kaa hizo. Lakini sasa hizi mtu ako na hii ako mbele.
Yeah.
Sababu hii gari unabeba nayo mizigo, unapiga nayo haso, alafu unaiosha, Sunday unaenda church ama unaenda ziara zako.
True.
Na hakuna mali mtu wa Premio atakwambia sijui oh, unampeleka, unamnyorosha vibaya sana.
I'm above you. True.
So kama lakini hii ni ya tupee watu wa muda wa nyoba. Siku hizi unasikia wanaitwa makazins.
Wakaza.
Makazins. Mtu mjanja hii kabisa yenye mimi naweza advise mtu kuchukua. Na saizi ndo time. Kama si saizi hapo hapo mbele tutaumia.
Tutaumia juu hii gari walisema inaweza panda na kitu 250 and above.
Yeah, imagine. So
Imagine hiyo 1.39 ongeza hiyo 250.
So hiyo ni 600, 700.
Itakuwa 1.6 hapo.
Na hii
So this car will be cost almost 1.6.
1.6.
Yeah.
Ah, manze jo, lakini ni gava tu yetu.
Ni gava.
Tunaelewa manze.
Tunaelewa.
KK, endelea kupatia hawa watu vitu.
Yeah. Asante.
Aha.
Pia wewe waendelee. Tutapatana. Poa. So huyo anaitwa Harry King, mufike pale, channel yake iko pale YouTube, Harry King. Ukitafuta tu hivyo utampata. So hii ni gari mpya, hata hakuna haja ya mambo mingi, we call number on the screen. Hizo mambo zote, cruise control iko kwa hii gari, sawa? So guys, this is the time to buy that new car you have been wanting. New car sio ati zero mileage, foreign used ndio tunamaanisha new car. So buy them now, especially Probox, Vitz, nini nini, buy them now. Zitapanda bei. Unajua watu wanaona kama ni jokes. Hii hata mpingane nayo. The last revision it was done in 2019. Na hii sio mambo na finance bill, hii ni tofauti. Hii ni mambo na magari. So hiyo haina pingamizi. And then ita take time kabla wa revise tena. So this is the time to buy before the price hike. Unaona? So that's it on this episode. I hope you have learned something. See you on another video, and make sure umesubscribe, you know? Hizi vitu zisikupitange. Sawa? Haya, wacha niende kwa the next video. Hii video next mtaipata Wednesday. Sawa. See you on the next one. Please subscribe. This is why Olive Cosmetic Naivasha is the best. From unlimited beauty and cosmetic products, quality products, affordable prices, and good customer care service.
Don't miss out. Visit us today for fantastic discounts on our wide range of cosmetic and beauty products for both men and women. For inquiries or to place an order, call us today. We are located at Laxa Towers next to Naivas Kubwa. Welcome.